Hawamlazimishi mtu, hawapelekei Mwenyezi Mungu watu sheria ila ile ambayo anajua wanaiweza. Wakati wa mwanzo Fajrul Islam, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwataka watu wachinje, Bilali akasema, ya Rasulullah, la ajidu ma udhahi bi, ya Rasulullah, mie sipati cha kuchinja udhuhia, hali yangu mbaya, nafanyaje? Akasema, basi Mungu hamkalifishi mtu ila kile anachoweza. Akasema, ya Rasulullah, hal alayya an udhahi bidik, naweza nikachinja kuku? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumhurumia kutokana na hali yake akamwambia, basi wewe chinja. Na hii ilikuwa ni haswa kwa ajili yake mwenyewe Bilali, sio kwa sisi. Wewe chinja zako kuku. Kwa hiyo Bilali akachinja kuku, ikawa udhuhia yake. Hata wenzie masahaba wakawa wanamcheka, wanasema baina yao, wanasema almuadhinu dhabaha almuadhan, mtoa adhana kachinja mtoa adhana mwenzake, kwa sababu amefanya jambo zuri, alielekezwa na Bwana Mtume. Kwa hiyo kila mmoja ajitahidi angalau atoe mwage damu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika kufanya hivyo pia unaonyesha ule utayari wako wa kuitikia maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi mimi nasaha zangu ni kwamba leo kila mmoja ajitahidi kusherehekea vizuri, asherekee kwa amani, asherekee kwa usalama, watoto waangaliwe, wasitembee peke yao ovyo ovyo bila kuona watu kuangalia, wavishwe watoto vizuri, tule vyakula vizuri vya halali, na kila mara tupige takbira. Kila baada ya sala ni takbira tu. Kana Ibn Umar, alikuwa Ibn Umar radhiallahu anhu katika hizi siku nne hizi ayami tashriq, yukabbiru fil aswaq, akienda sokoni ni takbira tu, ukiona jambo zuri takbira tu. Kwa hiyo leo ndio kazi yetu hiyo, leo, kesho na kesho kutwa, mpaka baada ya asri ya kesho kutwa tutakuwa tumemaliza. Sasa walitukabiru Allah ala ma hadakum, mumtukuze Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo amekupeni mwongozo mzuri wa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukishasali piga takbira, ukishakula piga takbira, kila wakati kufanya hayo mambo. La mwisho nitaka niwaondolee wasiwasi. Kuna kauli ambazo zinaonyesha kwamba jamani, Eid ilikuwa jana, au sivyo? Lakini ndugu zangu, Eid ni leo. Watu huchanganya haya mambo wakadhani kwamba yani kusimama Arafa kule ndiko kunakotoa tarehe ya watu kusali huku. Hii sio sawa sawa, hii sio sawa sawa, kwa sababu likulli qaumin matla'uhum, kila watu wanazo namna zao za kuona mwezi. Hakuna tofauti kati ya kuingia mfungo tatu na kuingia kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, hukumu ni ile ile. Na kufunga Arafa ni tarehe 9, sio siku wanayosimama watu. Watu wengi nawachanganya haya mambo, unajua, kwa sababu mambo haya yanafanana sana. Kwa mfano, mahujaji wanasimama Arafa na kuna suna ya Arafa. Watu wanachanganya haya mambo mawili, kusimama Arafa na kufunga siku ya Arafa. Kwa sababu kusimama Arafa kwanza, sisi tunatakiwa kufunga ambao hatuko Arafa, lakini walioko Arafa wanatakiwa kufanyaje? Kula. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amehiji mara moja tu inaitwa Hijjatul Wadai, na kwenye hija hii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama Arafa, na kwenye hija hii Bwana Mtume alikula na aliomba maji au maziwa, akanyanyua, akahakikisha watu wote wanamuona, kisha akayanywa. Akaambiwa kuna wengine wamefunga, Mtume akasema wanaofunga tilka uswatu, tilka uswatu, au wanaofunga hapa wamefanya maasi, si jambo sawa sawa, watakiwa wale. Kwa hiyo wale wanakaa katika ibada ya Arafa wanatakiwa wale, na sisi huku tunatakiwa kufanyaje? Kufunga sawa sawa. Sasa Arafa ni siku gani? Arafa ndugu zangu ni yaumu tasi min Dhulhijja, ni yaumu tasi min Dhulhijja, ni tarehe 9 Ya mwezi wa mfungo tatu. Kwa hiyo lazima uhesabu 1 mpaka 9 ili ifikie tarehe hiyo. Si lazima kwamba wale wakisimama tu ndio tarehe 9. Sio kweli. Haya maneno ni maneno sio sahihi hata kidogo, kwa sababu ukitaka kulazimisha kwamba watu wote wafate tarehe hiyo, wafate saa hiyo, utawafanya wengine wakose kabisa ibada hiyo. Kuna watu wengine bado wa saa hizi wamelala, wataamka dhuhuri labda, wengine wataamka labda magharibi. Maana wakati saa 1 huko asubuhi, wakati katika miji mingine Marekani huko Hawaii huko ni saa 1 jioni, sisi tuko mchana, wenyewe wako usiku. Utafanya wakose hii. Alafu kipindi chenyewe watu wanachokaa Arafa ni muda gani? Ni kuanzia dhuhuri kuja alasiri, na saa unatakiwa ufunge kuanzia asubuhi mpaka magharibi. Idha aqbala min huna wa adbara ila huna faqad aftara as-saim. Ikatokea jua hapa likachomoza mashariki, likaja likazama huku maghrib, amefungua mtu aliyefunga. Kwa hiyo kipindi chenyewe cha Arafa ni cha masaa nusu siku. Kwa hiyo hata wale wanaofunga hapa hawafungi kwa sababu ya kwamba wanafunga kwa sababu watu walisimama Arafa. Hapana, wanafunga tarehe 9 ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiifunga siku hiyo hata kabla ya haji kufaradhishwa. Tunaelewana eh? Akiifunga siku hiyo Bwana Mtume hata kabla ya haji. Na Eid inakuwa tarehe ngapi? Ambayo ndio yaumul adha inakuwa ni tarehe ngapi? 10. Ambayo inakuwa tarehe ngapi? Tarehe 10. Ambayo ndio lini? Leo. Ndio inakuwa Eid. Kwa hiyo tunakwenda vizuri. Haya ya kutaka kuunganisha Arafa na swaumu na nini, haya ni mambo ya kutengenezwa tu ya kutaka kuwaondoa watu katika maelekezo aliyoacha Bwana Mtume.
Takbir.
Hii siasa sio sawa sawa. Oh, alhajju Arafa. Kuna mtu anasema hivi, hajju Arafa. Haya, hajju Arafa, hija ni Arafa. Sasa je, mtu ambaye amekwenda Maka hakutufu, hakufanya sa'i, hakuchinja, akaenda tu Arafa, hija anayo? Hana. Hata Mtume akisema kwamba alhajju Arafa, kwamba hija ni Arafa, maana yake sio hiyo. Maana yake ni kusema hivi, hija nguzo yake kubwa ni kusimama Arafa. Ndio maana ya Bwana Mtume, kwa sababu kuna mambo mengi katika hija yanafanyika nje ya Arafa. Arafa ni nje ya Maka, na Maka ndio kuna tawafu, Maka ndio kuna sa'i, Maka ndio kuna tahliq. Huku Maka.